Hayo yameelezwa na wakazi wa Kinuni, ndugu Mariam Mtawa na mwanaharusi Makame, mara baada ya kukabidhiwa kisima hicho cha maji kutokana na shida kubwa ya maji waliokuwa wakiipata kwa muda mrefu. Wameipongeza ZOP kwa hatua hiyo ya kuwachimbia kisima na kusema kwamba usumbufu huo kwa kiasi kikubwa umeondoka.
Kwa hiyo tunamshukuru, tunawashukuru wote walioshiriki kwenye neema hii ya maji, mpaka na sisi hapa kijijini kwetu Kinuni tukapata neema hii ya maji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuzaidishie, na nawashukuru mafundi wote, inshallah awajalie, awape nia, na hao walioshiriki katika kutufanyia utaratibu huu wa msaada tukapata kisima. Mwenyezi Mungu awajalie, awalipe ujira wao inshallah.
Tumepokea mradi huu pasheha pamoja na wananchi wetu kwa furaha kubwa sana, na tunatoa shukurani sana kwa jumuiya ya ZOP kutuchimbia kisima hichi na kutusambazia mifereji katika eneo letu hili la Kinuni.
Kukabidhiwa kisima tumefurahi sana, maana tatizo la maji limetuondokea. Shukurani sana. Miundombinu lazima kutunzwa na nitaishi vizuri, maana yake tukitunza ndo itakuwa endelevu kutusaidia kwa muda mrefu.
Ninachotaka wananchi wenzangu hapa, kwa vile shida ya maji za tuondokea, tuweze kuitunza hii mifereji. Na hapa tatizo sisi kama maji ya kuuzwa la nini, ni kuwa tunachangia umeme na kuweza kuitunza hii pampu yenyewe ambayo iwe endelevu, ikiharibika tuweze kupata nyingine.
Nao viongozi wa jumuiya ya utoaji wa misaada nje ya miji ZOP, Zanzibar Outreach Program, mwenyekiti Walid Kasim amesema kwamba lengo lao kubwa ni kuwakabidhi visima wakazi wa maeneo mbalimbali hasa katika eneo la Kinuni na kuhakikisha kwamba huduma hiyo inawafikia.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kukabidhi mradi wa maji kutoka organization ya Zanzibar Outreach Program, wakabidhi watu wa Kinuni, na kwa mujibu wa watu walioomba kisima hichi na mnara huu, wanasema hapa tuna watu kama watu mia, zaidi ya watu 1000, kwa sababu kuna nyumba kadhaa tumeenda kutembelea sehemu za mabondeni, sehemu nyingine ni mbali kidogo kutoka hapa. Na tunachokifanya baada ya kuweka mnara na kuweka na tangi juu, tunachokifanya ni kutawanya mifereji katika sehemu mbalimbali ndani ya kile kijiji husika.
Naye katibu wa ZOP Nofal Kasim amesema kwamba lengo kuu la wafadhili wao mbalimbali ni kuhakikisha kwamba misaada ya uchimbaji wa maji inawafikia walengwa ili kuondoshea usumbufu. Dr. Nofal Kasim akaweka wazi kabisa huku akisema kwamba watahakikisha wanasaidia misaada mbalimbali baada ya kupata fedha kutoka kwa wafadhili.
Napenda kuwashukuru familia ya Bi Salma Jahazmi iliyoko Muscat, Oman, kwa kumtumia memba wa ZOP Bi Fatma aliyepo hapa Zanzibar, ndio wao waliosponsor huu mnara, na alhamdulillah kama unaonekana kuwa umefana, naweza kusema, na watu wakiona huko chini wakawa hawana lazima ya kuja huku juu, pia minara mifereji imefika mpaka chini, ni jambo zuri. Na kama alivyosema waliohojiwa baadhi ya wananchi hapa, mnaona kuwa bado haya mahitaji yapo. Kwa hivyo walioko kule wenye uwezo waendelee kutusaidia. Sisi kama ZOP huwa tunasema hizi pesa zinapitia tu kwetu, lakini sio pesa zetu, na tunajitahidi zinapokuja ziwafikie wale walengwa. Mahitaji bado ya maji yapo. Kwa hivyo mara nyingine tunaweza tukatumia huu tangi hili kueneza zaidi pesa zikipatikana, au ikibidi kikachimbwa kisima chingine na mnara mwingine ukawekwa.
Nikiripoti kutoka Kinuni, mimi ni Abdallah Musa wa Tifu TV.